Pongeza sana Yanga, wamecheza mpira mzuri. Unajua tulikuwa tunawabeza. Kuanzia leo mimi nasema usimkatie mtu tamaa. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza ambaye niliwakatia Yanga tamaa. Sasa hivi kuna vivutio vimeongezeka. Ukiachana na Mto Naili, mfereji wa Suez na piramidi, kivutio kingine ambacho kimeongezeka Tanzania kuiona Yanga. Yanga sasa hivi ni kivutio cha utalii. Mimi kwa upande wangu
Kwa hiyo wanataka kusema kwamba Yanga leo hii amekuwa kivutio kwako?
Ya, amekuwa kivutio cha utalii kwa sababu amecheza mpira, mpira ucheze chumbani, mpira unachezwa kwenye eneo la wazi. Yanga walikuwa bora sana. Umeona kila mchezaji ameweza kuipambania klabu. Kwa upande wangu mimi nawapongeza maendeleo ya Simba na Yanga kwenye mechi za kimataifa. Ndio maendeleo mwakani walao tunapata wawakilishi wanne kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi nawapongeza sana Yanga, wameweza kuipambania klabu, pia wamepambania Tanzania pia kwa ujumla.
Inaonekana kama shabiki wa Simba, lakini ulikuwa una support Pacome Day.
Sikuja kwa Pacome Day, lakini kupitia ndugu yangu Shetani wa Yanga naona amenivalisha wigi limenikaa. Na mimi kwa upande wangu Pacome Day kwa leo pia ndo man of the match.
Pendeza.
Kwa hiyo sina hiana na wananchi. Nawapa hongera sana wananchi leo.
Wewe katika mchezo wako ambapo jana mmeweza kucheza mmetoka draw. Vipi katika mchezo wa mwisho ambapo hapa mtakuja kumaliza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Unajua kitu kingine ambacho kitatupa nguvu zaidi maneno ya hawa wapinzani wetu. Unajua Yanga wanaongea sana. Kwa hiyo kitu kitatuongezea hata nguvu namna ya kupambana mchezo wetu wa mwisho. Mchezo wa mwisho utakuwa ni mgumu sana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy 2017 na 18 alishawahi kutuliza hapa. Sisi Simba ni wataalamu zaidi kwenye michezo ya maamuzi, ile michezo ya mwisho. Mliona Oloya hapa ilikuwa ni mechi ya maamuzi, ni mechi ya mwisho tuliweza kumpiga goli 7. Kwa hiyo kwa Simba yangu na benchi wangu tunaenda kuwini hapo matokeo. Kitu kingine ambacho kitaongezeka kwenye vichwa vya wachezaji ni namna matokeo ya leo ambayo yametokea, mwenzetu ameshinda goli nyingi sana. Mimi kwa upande wangu naziona Simba na Yanga zikisogea hatua inayofuata. Asante pia.